Ndugu zangu Waislamu, chochote kinachokusibu na chochote kinachoingia katika maisha yako, kiwe kizuri au kibaya, kikubwa au kidogo, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekileta kwako kiwe ni mtihani kwako wewe. Muislamu anatakikana kuamini hivyo, iwe maisha mazuri au maisha mabaya anavyoyaona, ajue kwamba maisha mazuri hayo ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ajue maisha mabaya hayo anayoyaona yeye vile vile ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum. Hebu zisome aya hizi, kisha uzisome kwanza kwa kuzizingatia, sio kuzisoma kwa kuzipitia kama vile mtu anavyosoma jarida. Iqra alquran thumma tadabbari alquran wasma'i alqurani biadhani alqulubi qabla adhani aljawarih. Unapoisoma Qur'an na kuizingatia Qur'an na kuifahamu hiyo Qur'ani kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya kawaida, hapo utafahamu Mwenyezi Mungu anakusudia nini. Amma wa idha qara'ta alquran wa qalbuka 'an alqur'ani ghafila famathaluka kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi. Ukisoma Qur'ani na moyo umeutia kufuli, ni sawa sawa na mtu mwenye kupeleka mkono wake ili kwa ajili ya kuunywesha mdomo wake maji, lakini mkono ule usifike au usifike kwa maji au mdomo wake. Iqra'i al-Qur'an. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk? Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mola wenu ni yule ambaye kwamba khalaqa al-mauta, ameumba kifo. Al-mautu makhluq, kifo vile vile kimeumbwa. Wasayuta bilmauti yawma alqiyama, siku ya mwisho mauti yataletwa. Ala nahwi kabshin, utadhania mauti yale ni kama mfano wa kondoo aloletwa. Baina aljannati wa baina an-nar, yatasimamishwa mauti baina ya moto na pepo. Thumma yudhbahu hadha alkabsh, kisha kondoo huyu achinjwe. Kuchinjwa kwa kondoo huyu ina maana kumalizika kwa mauti. Watu wa peponi na motoni wataulizwa, mnakiona kiumbe hiki? Watasema naam. Wataambiwa basi haya ndo mauti, tunayamaliza nayo mauti, yanakufa vile vile. Faya ahla aljannati khuludun bila maut wa ya ahla an-nari khuludun bila maut. Enyi watu wa motoni mtakaa milele bila ya kufa, hakuna tena kifo. Na nyie watu wa motoni wa peponi kaeni milele bila ya kufa. Kwa hiyo watu waishi bila ya kufa, kwa sababu kifo chenyewe kimekufa. Sasa baada ya kufa kifo tena hakuna kifo. Kwa hiyo alladhi khalaqa almauta, Mola wenu ambaye amekiumba kifo, walhayat, na ameumba uhai. Limadha khalaqa almauta walhaya, kwa sababu gani Mwenyezi Mungu kaumba kifo na uhai? Anaeleza sababu ya kuumba vitu viwili hivi, liyabluwakum, ameviumba vitu viwili hivi ili akupeni mtihani, ili apate kufanya ikhtibar, ili apate kukuonjeni nyie, aangalie katika kuumba kwake kifo na mauti na uhai mtafanya nini nyinyi. Kwa hiyo tunaona kama sababu kuu Mwenyezi Mungu kuumba kifo na uhai ni kwa sababu ya kumimina mtihani kwa watu watakaoishi baadaye kufa. Kwa hiyo wataishi watakavyoishi, wajue kwamba wanaishi katika mtihani, na siku ya kufa kwao vile vile wajue kwamba wamefika katika mtihani. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, ameumba kifo na uhai apate kukupeni mtihani waja wake. Mtihani wenyewe unazungukia wapi? Ayyukum ahsanu amalan au ayyukum aktharu malan, ayyukum ahsanu sura, ayyukum ahsanu malan. Nani alikuwa na kipato kizuri au kipato kingi au mzuri wa sura au mwenye maguvu mengi au mwenye watoto wengi au wake wengi au dunia kaikusanya vipi? La, ayyukum ahsanu amala, Nani atafanya kazi nzuri? Nani ibada yake ataipamba? Nani atakayetumika kwa Mwenyezi Mungu akawa ni mukhlisu lillahi fil ibada? Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na hatukuamrisha chochote kingine ila tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuitakasa nyoyo zetu, tuitakasie dini yake yeye tu, hunafa wa yuqimu ssala wa yutu zaka wa dhalika dinu lqayima. Kwa hiyo tumekuja katika ardhi kwa ajili ya kufanya mtihani, na wallahi mtihani una matokeo yake. Wallahi mtihani una rahiba, una haiba, una utisho. Mtihani una natija zake, Waislamu. Mfano mdogo ni kule skuli au madrasa, mtoto akapewa mwezi mmoja akaambiwa fanya revision katika masomo yako, mbele yako kuna mtihani. Mwanafunzi yule akaamua la kuamua kama atafanya au hatofanya, lakini siku ya pepa itakapogawanywa mbele yake, utaona jasho linamtoka, karatasi imeroa, utafikiria imemwagiwa maji ya mvua, kwa sababu ya haibatul imtihan. Wa inda limtihani yukramu lmaru au yuhan, na wakati wa mtihani mtu upanda au ushuka daraja. Leo wale waliokuwa wakilala usiku hawataki kufanya revision, wanakikuta cha kukikuta. Wale walokaa wakapitia masomo yao, kila wanapoona masuala hawajui wajibu lipi kwa wepesi wa maswali yale. Anapotoka katika mtihani anakuambia mwalimu, congratulations, mtihani wako ulikuwa safi sana. Wengine wanatoka wanasaga meno, wanasema hukutusomesha ile issue, mbona ulikuwa mgumu mtihani, wakati masomo yote na watu wote ni sawa, wameingia katika mtihani mmoja. Sasa mtihani huo, siku ya kutolewa natija, mtoto akapata A katika mathematics, katika English, katika religion, katika kila mahali alipokuwa akafanyiwa mtihani kapasi, akapata credit ya hali ya juu katika maisha yake hajawahi kupata. Siku ya parent waitwa watu wakaitwa graduation, akaitwa katika jina lake fulan ibn fulan huwa al-awwal, yeye ndo kawa nafasi ya mwanzo kabisa katika darajatul mumtaz, excellent. Anatoka pale anapokea taarifa yake, kila mmoja anamuita, tizama matokeo yangu. Wa huwa yakadu yatiru farahan, huku akiwa karibu ataruka kwa furaha, anatamani atafika saa ngapi kwa wazazi wake, awaangushie, awaambie tizameni, ziko wapi zawadi mlizokuwa mkiniahidi? Toeni zawadi. Baba uliniahidi siao, mama ukaniahidi hivi, nataka zawadi yangu, angalieni nilivyofanya. Na yule juha alokuwa hakupasi akapata zero zero kila kitu, akapewa na yeye ripoti yake. Akiipata pale pale anazunguka nyuma ya nyumba ile, anaichana pale pale, hataki yoyote aishuhudie. Na mfano huu ndo mfano ule ule. Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa alkhati'un. Natija ile ile uloiona kule skuli ndo mfano mdogo tu itakwenda kutokea siku tutakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu sote, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Mtihani huo. Kwa hiyo mtu asijione kwamba ana maisha yalikuwa mazuri akadhani kwamba Mungu kamchagua anampenda yeye. Mwingine akajiona kwamba ana maisha asiyoyaridhia akaona kwamba Mungu kamsahau, hampendi, anawapenda wengine, kuna wengine hawapendi. Abadan. Mwenyezi Mungu anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Sio masala hayo. Ama yule ambaye Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia yake ya maisha aseme Mwenyezi Mungu ananipenda kwa sababu hiyo. Mwenyezi Mungu anarudi fa amma man uti fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu. Angalia ile ikramu ya kupewa na ile inamu ya kuneemeshwa, Mungu pia kaitaja kwamba idha mabtalahu, atakapompa mtihani. Sisi tunaona mtihani ni ugonjwa, mtihani ni ufukara, mtihani ni umaskini, mtihani ni madeni, mtihani la, mtihani ni kila kitu unachokiona katika ulimwengu, kiwe kibaya au kizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipotaka kusema kwa yule mja wake alomneemesha, akasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Ama binadamu anaponeemeshwa na kukirimiwa na kusahilishiwa maisha yake, ndo aseme Mungu ananipenda kwa kuwa tajiri kama mie hamna. Ina maana Mungu kawaona hawa wote hawana maana, mali zote kanimiminia mimi, hawa walokosa hawapendwi, ndo aseme hivyo. Fa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa mtihani vile vile kama alivyompa mtihani yule, faqadara, akamkadiria, kukawa kidogo kuna upungufu anaouona yeye katika riziki yake, na huyu naye fayaqulu rabbi ahanani, aseme Mungu ameniteza, Mungu amenidharau, Mungu ameniona kwamba mimi sifai, Mungu ameniona kwamba mimi hayumo katika listi ya ninaowapenda, ndo kanifanya hivi, asinipe kitu, muogo pia sipati waftari, Mungu ndo ananiona mie. Mwenyezi Mungu anasema kalla laysat almas'alatu hakadha, laysat almas'alatu hakadha, laysa almalu dalila alikram wa laysa alfaqru dalila alihana. Mali siyo dalili ya kupendwa, wala ufukara siyo dalili ya kuchukiwa. Masala yake yako vipi? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Alokuwa kakirimiwa zaidi na kuwa bora sio tajiri wala sio maskini, ni mcha Mungu tu. Kwa hiyo wewe umepewa mtihani na yule vile vile kapewa mtihani. Sasa aangalie mtihani huu ataupasi vipi, ataingia vipi katika mtihani, na atatoka vipi katika mtihani, na atafanya nini ndani ya mtihani huo kuhakikisha kwamba matokeo yatakuwa matokeo bora. Kwa hiyo mnapoiona dunia jamani, qulu allahumma ij'al ad-dunya fi aydina wala taj'al ad-dunya fi qulubina. Ya Rabbi, jalie hii dunia iwe mikononi mwetu, usiiweke ndani ya nyoyo zetu, kwani ukiiweka kwenye nyoyo zetu itakuwa mashaka kuitoa, kwa sababu ni mtihani. Kwa hiyo alichokileta Mwenyezi Mungu kwako wewe japo kidogo, hicho hicho sema alhamdulillah. Ibn Adam, Mwenyezi Mungu anakuita Ibn Adam, ewe mwanadamu. Ibn Adam, ewe kiumbe ambaye baba yake ni Adam. In lam tarda bima qasamtuhu laka Kama hukuridhika na kile nitakachokugawia mimi, fabiizzati wa jalali, na apa na nguvu zangu zote na utukufu wangu wote. Allah anaapa na nguvu zake, na nguvu za Mungu tunazijua Waislamu, na utukufu wake Mwenyezi Mungu tunaujua. Leo anauapia huo kwa sababu gani? Kwa yule ambaye anamwambia in lam tarda bima qasamtuhu laka, kama hukuridhika na kile nilichokugawia mimi, fawa biizzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na utisho wangu na nguvu zangu zote, la usallitanna alaika dunya, nitakusalitishia nikuwekee katika sura yako, iwe unaona ulimwengu tuna dunia, iwe ni dunia na wewe, wewe na dunia, usiku mchana, mchana usiku, kulia kushoto, kushoto kulia, juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani, wewe ushikiki na spidi zako kali kwa ajili ya kuitafuta dunia. La usallitanna alaika dunya. Tena utakuwa vipi katika kuitafuta dunia hiyo? Tarkudu fiha rakda alwahshi fil barriya, utapiga mbizi ukiamka, ukianguka, ukinyanyuka, kama vile mbwa mwitu au vile mnyama porini anavyohangaika kutafuta. La yanaluka fiha illa ma katabtuhu laka wala ubali. Na mbio zako zote hizo hakuna chochote utakachokipata isipokuwa kile kile nilichokufaradhia mimi kwamba ukipate, hicho ndicho utakachokipata, na wala sijali mimi. Kidogo kikubwa, mtihani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anbiya, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, kila nafsi itaonja mauti. Tena tunakupeni mtihani nyinyi bisharri, kwa kilichokuwa cha shari, wa bil khairi, na kilichokuwa cha kheri. Mtihani unakuja vyote vyote. Unataka kuoneshwa kwamba mtihani ni kile kilichokuwa kizuri na mtihani ni kile kilichokuwa kibaya. Wallahi alazim, kama Muislamu anayesoma haya kwa akili hawezi kabisa kutamani neema ya mwenzake akajiona kwamba yeye Mungu kamsahau au Mungu hampendi. Lazima atakuwa kapata mafundisho yanayomuelewesha kwamba wapi anaelekea. Mtu alopata neema ya Mwenyezi Mungu na asishukurie. Ndio maana sahaba Abdullah tuliyomtaja jana, Rabia ibn Ka'b radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokutana na sahaba huyu akamwambia, omba omba nikupe unachokitaka. Aliona kwamba dunia yote ni mtihani tu. Sasa mimi niombe dunia nipawe mtihani, nikipewa kingi itakuwa mtihani, na nikiomba kidogo itakuwa mtihani vile vile. Sasa niombe nini? Achilia mbali dunia. Atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, kitu ambacho ni ghali naona ni pepo, tena Firdaus. Kwa hiyo natamani niwe pamoja na wewe ya Rasulullah. Mtume kamwambia mwenyewe aombe, na huyu bwana kaomba. Wakati kuna watu ambao walikuja kwa mtume kuomba, hukuiomba dunia vile vile. Alikuja bwana mmoja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yughniyani min fadlihi fawallahi la in aghnani Allahu min fadlihi la asaddaqanna wala akunanna min as-salihin. Ya Rasulullah, nimekuja madhumuni ya ujaji wangu, enua mikono niombee dua. Inni a'lam anna duaa ar-rasuli mustajab, dua ya mtume inapokelewa. Kwa hiyo mimi nimeomba, nimeomba tena, lakini nataka uniombee wewe ili Mwenyezi Mungu aniteremshie neema ya mali, niwe tajiri, angalau hali hii ibadilike. Bwana Mtume alikataa, akamwambia la, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Hicho kidogo ulichokuwa nacho ambacho unaweza kuinua ulimi ukasema alhamdulillah kwa kidogo hicho, basi ni bora kuliko kingi ambacho kitakushinda kutoa shukrani zake. Anasema ya Rasulullah, lakini hali sunaiona, watu wakimaliza kusali tu hapa, mimi ndo wa kwanza kutoka, nakwenda kumpa mke wangu nguo hii nilovaa, na yeye angalau avae, hii ndo ya kusalia kati ya mimi na mke wangu. Hali hii ya Rasulullah, niombee ya Rasulullah. Mtume anasema la, Qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Mtume anajua kwamba ndani yake kuna mtihani. Kama atanyanyua mikono aseme Allahumma aghni fulan bima shi'it, ya Rabbi mpe unachokitaka, itakuwa mtihani juu wake, mtihani juu yake. Thalaba ibn Hatib, huyu alikuwa anaitwa Thalaba, akamwambia Rasulullah, pamoja na hayo sitopotea mimi, mali atakayonipa Mwenyezi Mungu na apa atakaponipa Mwenyezi Mungu neema zake, basi la asaddaqanna, nitatoa sadaka kwa wingi, wala akunanna min as-salihin, na katika watu wema nitakuwa mstari wa mbele. Ya Rasulullah, usiwe na wasiwasi kwamba mimi mali itanipoteza au dunia itaniteka au nitahasirika mimi kwa sababu ya neema ya Mungu. Abadan, hilo lisikutie wasiwasi. Nitakapopata mimi cha kupata, la asaddaqan, tena katia taukid lamu na nuni ya mwisho, nitatoa tu, wala akunan, na nitakuwa tu min salihin, katika watu wema. Mtume alipopata ahadi kutoka kwa Thalaba, akainua mikono akasema, Allahumma aghni Thalabata bima shi't, Allahumma aghni Thalabata bima shi't, Allahumma aghni Thalabata bima shi't. Ya Rabbi, mtajirishe Thalaba kwa unachokitaka. Dua ikafunguliwa milango ya mbingu, ikapita moja kwa moja direct. Mwenyezi Mungu akasema atapata Thalaba. Wanasema ulamau tafsiri akiwemo Muhammad Ali Sabuni, fakana lahu min al-ibli wal-aghnami kamathali dudatu fil ard, akapata vipando, mbuzi, ngamia, wanyama, utadhani wadudu. Mungu akaanza kumpa neema, utadhani wadudu. Kaondoka katika intilaq kutoka below zero kafika 99% na ingia katika 100%. Akawa milionea katika Madina kwa wakati huu. Fatakatharat, wanyama wakazidi kuwa wengi. Fatakatharat, wakazidi kuwa wengi tena. Fadaqa bihim almadina, ikawa ni dhiki sasa, kila mbuzi anaonekana mbuzi wa Thalaba, ngamia anaonekana ngamia wa Thalaba, kondoo anaonekana kondoo wa Thalaba, mji umejaa mbuzi wake. Akaona kidogo nijitenge na mji, niende huko badia, mahali ambapo hakuna msongamano wowote, nipate kutumikia mali yangu vizuri. Wa akhadha almalu yushghiluhu shay'an fa shay'a, mali ikawa inamchukua sasa langsa langsa, wanasema kidogo kidogo, ikamchukua ikampeleka ikampeleka. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kusali sala ya jamaa, anaangalia anamwona Thalaba anasali peke yake, kaikosa jamaa ya Mtume. Na wakati huo huo alikimuita Hamamatul Masjid, kaambia wasahaba wengine, huyu nimempa laqab ya njiwa wa msikitini. Limadha? Liannahu ma adhana almuadhdhinu illa wa Thalabata dakhilu almasjid, hakuna muadhini ukifika utamuona yuko ndani. Kwa hiyo Mtume kamuita njiwa wa msikiti. Leo njiwa wa msikiti kabadilika kawa kunguru wa msikiti, kaondoka, mali imemchukua, jamaa ya Mtume kaikosa, na watu walikisaga meno wakiikosa jamaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hana chochote miongoni mwa uchungu. Ikawa anakosa salatu lfajri fi jamaa, kwa sababu salatu lfajri ndo kwanza anaamka, anakamua maziwa wanyama wake ili akapate kuuza. Huku Mtume saa sallam sala inanadiwa na kila mtu akisema as-salatu khairun minan naum, yeye anasema almalu khairun min as-salah, mali yangu ni bora kuliko sala. Anakamua mbuzi wake, mbuzi wanamshughulisha, ngamia wanamshughulisha. Salatu lfajri kaikosa tamaman, salatu dhuhri nayo kaipiga chavu tamaman, salatu lasri vile vile, salatu lmaghrib, salatu latama. Fakana la yahdhuru salata illa jumaa hatta jumaa, ikawa hasali Thalaba mpaka siku ya Ijumaa, Tena akija katika ile msikiti, vile viguzo vya msikiti anajificha Mtume asimuone. Ila hadha alhaddi yafalu almal, ina maana mali inafanya hivi, ndugu zangu Waislamu, inamsahaulisha mtu na kipenzi chake. Sahaba wa Mtume anabadilika ghafla kwa sababu ya dirham na dinar, dirham na dinar. Inna ilahakum tahta qadamaya mawdu, Mungu wenu yuko chini ya miguu yangu. Wengine waliwanadia, kumbe pesa ziko chini ya miguu yao. Waislamu, Thalaba ikawa anakuja Ijumaa mpaka Ijumaa kusali nyuma ya Mtume, na hiyo sala ya Ijumaa vile vile akaikosa, ikawa haji tena katika kuhudhuria jalsa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani huko kila kitu chake anafanya huko huko. Baada ya muda mchache Mtume akauliza, aina hamamatul masjid, yuko wapi njiwa wa msikiti? Yuko wapi? Sahaba wakamwambia Mtume bilisani lhal, kwa ulimi wa hali tu, laqad tara hamamatul masjid ya Rasulullah, njiwa wa msikitini kisharuka, kisharuka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya za Qur'an zinasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Thalaba ibn Hatib alikuwa mmoja katika matajiri. Kwa hiyo aya za zaka ikabidi zimuinclude awe ndani. Bwana Mtume alipoteremshiwa aya ya kukusanya zaka, akawatuma sahaba zake kwamba nendeni mwambieni Thalaba atoe haqu maalum lisaili walmahrum. Mtume akatuma wajumbe wake. Wajumbe walipofika wakamwambia Thalaba, sabu katika mali yako yote, baadaye tumekupa mikiasi fulani katika kila ngamia fulani utatoa fulani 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 sadaka. Akauliza, nani alokutumeni? Kamwambia Rasulullah. Akasema, idhhabu waqulu li sahibikum, rudini, nendeni mkamwambie sahibu yenu huyo alokutumeni. Yule mmoja wao akamkata kauli, akamwambia, madha taqul, taqulu li sahibikum, mkamwambie sahibi yenu, afala tarahu laka sahiba, ina maana wewe si sahibi yako, umethubutu kusema hivi wewe? Hajamaliza maneno, lile neno tu la sahibikum, umethubutu kusema hivi wewe? Thalaba anaambia qulu li sahibikum annahu laysa ala almu'mini walmuslimi jizyatun, Muislamu hafai kutoa jizya. Mimi Muislamu eti wala ara zakata illa ukhtun liljizya, na hii zaka si ni dada tu wa jizya, sawa sawa na jizya, kodi kutoa. Mimi Muislamu sitoi kodi bwana, mwambieni hakuna zaka kwangu. Wakaondoka wakaenda wakampa habari, hivi ndivyo walivyotujibu hamamatul masjid ya Rasulullah. Bwana Mtume akasema, ya wailu Thalaba, ole wake Thalaba, ya wailu Thalaba, ole wake Thalaba, ya waila Thalaba, ole wake Thalaba. Jibril akamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minhum man ahada Allah lain atana Allahu min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Na miongoni mwa hao wanafiki wapo walomwahidi Mwenyezi Mungu wakasema, la in atana Allah, la in atana min fadlihi, kama atatupa Mwenyezi Mungu katika fadla zake, mali zake, akatumiminia neema, lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bih, Mwenyezi Mungu alipowapa watu hao fadhila zake akawagawia kidogo mbuzi na ngamia na hivi na hivi, bakhilu bih, wakazifanyia ubakhili, watawallau, na wakapa mgongo mafundisho ya Mtume, wa hum muridun, hali wanakuwa na kibri kabisa. Nini natija yao? Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, Mwenyezi Mungu akapiga muhuri Wa unafiki katika nyoyo zao mpaka siku atakapokutana na Mwenyezi Mungu. Aqabahum nifaqan, kawafuatizia unafiki. Aqabahum fi qulubihim, katika nyoyo zao nifaqan, unafiki mkubwa, mpaka siku atakapokutana na Mola wao awalipe yale matendo yao. Hawajui, Mwenyezi Mungu anauliza, hawajui hao anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, kwamba Mwenyezi Mungu anazijua siri zao na minong'ono yao na dhahiri yao, kila kitu Mwenyezi Mungu anajua. Wa huwa allamul ghuyub, ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe ni alimul ghaib. Kwa hiyo anajua mambo yanavyoendelea kwa waja. Kwa hiyo hali yao ni hiyo. Aqabahum, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri na amewafatilisha nifaq katika nyoyo zao mpaka siku atakapokutana na Mwenyezi Mungu. Ikasomwa aya hii, Thalaba akaisikia, laqad anzala Allahu ala rasulihi alquran, anaambiwa Mtume kateremshiwa Qur'ani, yuatibuka Allahu fima fa'alt wa yuhaddiduka wa yuwaiduka, Mwenyezi Mungu kakuahidi ubaya katika Qur'an. Idhhab ila rasulillah, nenda kwa mtume, liyastaghfira laka Allah, au kuombee msamaha. Aliposikia aya zile akakusanya vile vibuzi vyake vilivyokonda na ngamia wake walikuwa madhaifu, akakusanya akamwambia Mtume, hadhihi zakawati, zaka zangu hizi ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, inna Allaha mana'ani an aqbala minka shay'a, Mwenyezi Mungu amesema nisichukue chochote kutoka kwako. Si wewe ulikuwa unaona ukitoa zitapungua, basi hatutaki kukupunguzia kitu. Wale wanaogoma kutoa zaka wanaona kwamba hii bwana haiwezekani mtu kutoa kitu kumpa mtu ambaye sio business partner, sio mtu wake wa nyumbani, sio jamaa yake, atoe mali yake bure bure tu atoe. Anaona kwamba hiyo ni kazi ngumu sana. Ajue kwamba kuna wabalun alaihi yauma alqiyama. Neema hizo ambazo umepewa, kuna fungu la watu maalum humo ndani, wape wenyewe, na wengine wanawaandama andama katika majumba yao. Bwana, tumekuja, kuna haki yetu, tupe wenyewe. Wale wanawakimbia. Faaqabahum nifaqan, ogopeni muhuri wa nifaq kama ulivyopigwa kwa Thalaba ibn Hatib. Thalaba ibn Hatib akakataliwa kupokelewa mali zake, akarudi na mali yake akalea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Thalaba akarudi na mali zake kwa Sayyiduna Abu Bakr. Ya Aba Bakri, iqbali minni mali, Abu Bakri nikubalie mali yangu. Abu Bakr anamwambia, ma lam yakbaluhu Allahu wala rasuluhu ayakbaluhu Abu Bakr, kitu ambacho Mungu na mtume wake walikikataa, mimi ndo nikichukue? Nitakuwa wapi mimi kuchukua kitu alichokikataa Mungu na mtume? Wewe ulikuwa unataka mali yako izidi, nenda kalee mali yako. Karudi Sayyiduna Abu Bakr alipokufa, kaja kwa Umar, ya Umar, iqbal minni mali, chukua mali yangu hii, peana kwa mafungu watu wanaohitajika kupewa. Inafika wakati anataka kutoa, hakubaliwi. Mwenyezi Mungu, Sayyiduna Umar anamwambia, ma lam yakbaluhu Allah wala rasuluhu was-siddiqu ayakbaluhu Umar, kitu amekikataa Mungu na mtume na Abu Bakri, mimi ndo kichukue? Nenda kalee mali yako baba. Thalaba kafa katika ukhalifa wa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kaongoka mwanzo wa Uislamu, kapotea kwa sababu ya neema. Idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Utakapokuwa wewe Muislamu katika neema, neema yoyote, basi ichunge neema ile na udumu kwa kuishukuria kwa Mungu. Alhamdulillah, mimi sikuwa hivi, Mungu kanipa hichi. Kila mara wewe unashukuru, kwa sababu anakuambia innal ilaha sari'un niqam, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuleta nakama, neema akaibadilisha akaifanya nakama.
Waangalieni Bani Israili, wanachokitaka wanamwambia Mola wao, wanamwambia mtume wao, ya Musa, ewe Musa, inna jaiin, tuna njaa sisi. Sasa kama mna njaa pikeni mule. Wakisema nuridu taama min Allah, chakula tunakitaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anawapenda. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, basi tunakuleteni chakula kizuri sana, manni na salwa. Wamekula manna na salwa, wameshiba. Wanasema ya Musa, nuridu sharab, tunataka kinywaji sasa, tumeshashiba, tunataka kuteremshia manna na salwa. Mungu pia atupe yeye maji. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata ashrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Maji yakapasuka katika jiwe, zikatoka njia 12 za mito, wakanwa. Walipomaliza kunywa maji wakasema, ya Musa, hararatu shamsi tuudhina, jua linatuudhi, harara yake kali, joto kali. Nuridu dhill, tunataka kivuli tena kutoka kwa Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia wadhallalna alaykum alghamam, tukakuleteni juu ya vichwa vyenu kiwingu. Fakanat alghamam, fakana alghamamu yasiru bihim ainama saru, wanapokwenda kokote kivuli kinakuwa juu yao, kinawakinga hararatu shams. Wakamwambia Musa, chakula ambacho wewe unatupa cha manni na salwa tumechoka nacho. Ya Musa, lan nasbira ala taamin wahid, hatutaki chakula aina moja tu. Basi mwambie Mola wako atuletee chakula kingine tena. Yukhrij lana mimma tumbitu al-ard min baquliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ina maana nyie mnabadilisha kilichokuwa bora, mnataka kuleta duni. Mungu anakuleteni manni na salwa, nyie mnataka vitu vingine, mnataka matango, mnataka maduriani, vitu duni duni. Mwenyezi Mungu akuleteni kitu kizuri. Vipi nyie watu? Wasema tunataka hicho hicho. Neema hizi zote wamepata. Tena wakimwomba Musa kitu chochote wanapewa. Allah subhanahu wa ta'ala, siku Bani Israili walipokuja na Musa, wakamwambia Musa, tunataka kwenda na wewe. Musa wasema, wakhtara Musa 70 rajulan, wakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan, akawakusanya watu katika kaumi zake 70, watu 70, akasema nyie twendeni kwa Mungu tukazungumze, nizungumze na Mola wangu, musikilize maamuzi. Walipofika kule, Musa kaingia mahali akawa anasema na Mola wake azza wa jalla. Baada ya kumaliza tu amerudi anasema, Mola akasema hivi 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 hivi. Wanasema la, hatuwezi kukuamini, mbona sisi hatukumuona huyo Mungu, tuchukue na sisi. Vipi nyinyi hamwezi kumuona Mungu? Mimi mwenyewe siwezi kumuona, niliomba nimuone sikufaulu, hamtomuona. Wakasema ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, hatukuamini mpaka tumuone Mungu ayana kwa macho yetu. Nini mwisho wao watu hao walikusanyiwa neema zote na wakashindwa kuzishukuria? Qirada, khanazir, wakabadilishwa wakawa nyani na nguruwe, wakapata laana katika ulimwengu mpaka siku ya Kiyama. Neema zilikuwepo hawakuweza kuzishukuru. Kwa hiyo wewe ulikuwa na neema, neema yoyote. Tukisema neema haina maana uwe na pesa nyingi tu. Ukiwa na afya njema, afya hiyo inatakikana uishukurie kila leo. Sio kwamba wewe ni rijali mzuri, shabu mzuri, ndio sema ala, mimi nina nguvu nyingi bwana, mke mmoja hanitoshi na sitaki kuoa, kwa hiyo nitahakikisha hawa wa mtaani wote nawafagia. Wewe utakuwa mas'uli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikukuhuri afya yako kama nzuri, mshukurie Mwenyezi Mungu. Kama unataka mke, oa, sio nazini na wake wa watu tu. Kama mmoja hakutoshi, ongeza mwingine.
Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, kama hao wawili hawakutoshi oa watatu, wa thulatha, Mwenyezi Mungu anasema na watatu, kama hao watatu hawakutoshi wa rubaa, kuna wanne. Siwe mbabe sana, haya wanne hao. Sasa kama wanne nao hawakutoshi vile vile, labda utengezewe mke wa maboksi au wa chuma, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejua yeye ndio mwenye kuumba, anajua maximum ya binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio khaliqul insan, anajua binadamu atakwenda atakavyokwenda, lakini tena zaidi ya wake wanne hapa itakuwa ni maximum yake. Tena wewe unatuambia kwamba hawakutoshi hao, unataka na wengine wa haramu haramu nje. Kwa hiyo la yaghurrannaka sultanuk wala taghurrannaka quwwatuk, nguvu zako zisikupoteze bure bure, wala usipotezwe na neema yako uliopewa, iwe nguvu, iwe mali, iwe ilmu, iwe cheo, iwe chochote ambacho unakiona kwamba ni neema umepewa kama mtihani. Mnataka kuangaliwa ayyukum ahsanu amala. Sayyiduna Rabi'a ibn al-Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu akakutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku nyingine, akamwambia ya Abdallahi, ya Rabia, ewe Rabia, lima la tatazawaj, mbona uowi? Mbona uowi? Na ili swali tunawauliza vijana kila siku, mbona hamuowi? Ndio swali alikuwa akiuliza Mtume kwa sahaba zake. Jibu lao kubwa atasema, bwana, sina uwezo mie, mahari kwanza sina, na huyo mke nitamweka wapi? Huyo huyo anayetuambia hivyo sasa hivi keshaeka, kuna pesa maalum kishamwekea darling wake kwa ajili ya sikukuu hizo, sijui kazipata wapi, anampa ili akate vitambara kwa ajili ya nguo za siku ya Idi wakapate kuzini vizuri, keshampangia hizo anazo, lakini za kuolea hana huyo. Haya, mie bwana nyumba sina. Siku hiyo anatoka hapa anatafuta ile guest iliyokuwa ghali, kulikuwa na AC ndani, utakuta huko usiku mzima yeye na yeye tu wako pamoja pale, kamweka pale katika guest na anamlipia nyumba, ndo hana. Shababu muslimin, vijana wa Kiislamu, ole wenu. Kama huwezi kuoa basi usizini, tusikuone vichochoroni na watoto wa watu unawapapasa huku na huku. Si huna uwezo wewe, subiri basi upate uwezo. Mbona uwezo huna? Na huku mara tunasikia umemtia mimba huyu, tunasikia kwamba huyu umemkamata huku, tunasikia kwamba huyu umempa hiki. Hizi unapata wapi? Unapata wapi? Ya Rabia, lima la tatazawaj, ewe Rabia, mbona hutaki kuoa? Kaambia Rasulullah, laysa ladayya ma umhiru zawjati, sina cha kutoa katika mahari mimi ya Rasulullah. Huyu alikuwa mkweli, kwa sababu wenyewe walikuwa kikaa boarding, walikuwa kikaa katika mahali panaitwa Sufa. Rabia ibn Ka'b alikuwa kikaa sehemu hiyo, yeye Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, Sayyiduna Abu Huraira, hawa watu wa Sufa. Bwana Mtume atakachokipata yeye ndo anawaita. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, tulikuwa katika Sufa, Bwana Mtume atakachokipata anatuita. Sasa njaa saa nyingine ikinishika mimi Abu Huraira mpaka naanguka mbele za watu, watu wanadhani kwamba mimi nina ugonjwa wa kifafa, kumbe hata njaa inafanya kazi yake. Siku hiyo nimesali, nimetoka nje ya msikiti, njaa inanikoroga. Nimesimama njiani nasubiri japo Muislamu anikamate mkono aniambie leo Abu Huraira lunch kwangu. Kakaa pale kwa maksudi maalum. Sasa akachukua aya mbili tatu hivi, akipita mtu anamuuliza ma maana al-aya, aya inasema nini, maana yake nini? Lengo lake baada ya kupewa tafsiri amwambie haya, twenzetu. Angalia walivyokuwa na shida. Kapita Abu Bakr ni Siddiq. Abu Bakri alipopita akamuuliza, hivi vipi Siddiq? Akamwambia hapa Abu Huraira kadha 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 kadha. Ala, kumbe ndo hivyo. Huwezi hujui hapa ndo hivi, ukumbuki. Huyo Abu Bakar anakwenda zake, Abu Huraira anamsindikiza na macho, huyo anakwenda. Anapita Umar ibn Khattab. Umar anamuona Abu Huraira, ya Faruq, ma maana al-aya? Hivi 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 Faruq.
Kisha baadaye Faruk anamwambia walaisa indana shay'un fil bait, lakini nyumbani leo hakuna kitu. Kama alimfahamu yuko pale kwa ajili gani? Lakini nyumbani hamna kitu leo. Kapita Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akamjua akamtambua, akamwambia ya Aba Hirra alhiq, fuata nyuma Abu Huraira. Mtume alikuwa na farasa. Kuna watu wanatizama watu tu wanajua huyu mwizi. Sayyiduna Ibn Sina siku moja kakaa katika kikao, baadaye akatoka mtu akasema, raaitu fil manami anni uadhin, nimeona usingizini ninatoa adhana mfululizo. Ibn Sina akamwambia anta satahujju albaita hadha alam, maana ya ndoto yako wewe mwaka huu utakwenda hija. Mwingine pale pale akasimama, wa ana raaitu anni uadhin, na mimi nimeota ninaadhini. Ibn Sina akamwambia anta sariqun, wewe mwizi, kaa chini. Wao wakasema vipi bwana, wote wameota ndoto moja, huyu unamwambia atakwenda hija, huyu unamwambia mwizi. Akamwambia ndio, nimemtizama huyu nikaona katika uso wake, nikakumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu, kauli yake Mwenyezi Mungu, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajjin amiq, waadhimie watu, yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka kila sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimekumbuka kauli hiyo, ndio nikamwambia huyu atahiji. Na huyu nilipomtizama fesi yake nikakumbuka kauli yake Mwenyezi Mungu, thumma adhana muadhinun ayatuha al-iru innakum lasariqun. Basi nimeikumbuka kauli yake huyu mwizi. Na kweli kumbe pale kikao kaja angalie mtu kakaa vibaya amchomolee mwizi, watu wanawafahamu. Kwa hiyo Mtume sasa kwa mwana Abu Huraira akajua huyu leo njaa hapa imefika mahala pake. Akamwambia alhiq ya Aba Hira, njoo twende pamoja. Abu Huraira kaandamana na Mtume, kajua sasa njaa itamalizika. Kenda mpaka katika nyumba moja ya Ansar. Kifika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa maziwa, maziwa kidogo tu, qataratun min al-laban. Abu Huraira akaona kia maziwa hayatutoshi, chache mno, mie na Mtume haya, mie mwenyewe peke yangu hayanitoshi. Anazungumza na nafsi yake. Bwana Mtume akamwambia ya Aba Hirra idhhab ila ahli sufa wad'uhum, nenda kawaite watu wa Sufa waambie waje, kuna chakula hapa. Abu Huraira akamwambia mie hayanitoshi tena, kaite jopo la watu. So kule Sufa wapo kina Rabia ibn Ka'b, kina Abdu, watu maskini maskini. Sayyiduna Abu Huraira kaondoka, naitwa kule na Mtume, naitwa. Wakaondoka Waislamu wakasikia mnaitwa, wote wakarudi katika nyumba ile. Bwana Mtume akampa Abu Huraira maziwa, akamwambia isqihim ya Aba Huraira, wanyweshe hao. Akaanza kumnywesha mmoja mmoja, anachukua nampa huyu jamaa, anapiga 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 na kukuta ile Abu Huraira kitizama yatabaki nampa mwingine. Akawaonyesha watu wote waliokuwa pale. Baadaye kikafika kwa Mtume. Bwana Mtume akamwambia baqiya ana wa anta ya Aba Hirra, mimi na wewe tumebakia, hao wote washakunywa. Ishrab anta ya Aba Huraira, sasa anza wewe kunywa. Abu Huraira kwanza kayatizama yamo yamebaki, akaona yamo, akaanza kumimina, akasema basi ya Rasulullah. Kama ishrab ya Aba Huraira, kunywa tena. Kayanywa, akanywa tena Abu Huraira, akaeka chini. Mtume akamwambia ishrab ya Aba Huraira, kunywa. Si wewe ulikuwa na mashaka kwamba yatatosha haya, kunywa. Akamwambia Rasulullah, la ajid lahu masagha. Sasa Rasulullah, kuna road block hayapiti tena huku. Hii ilikuwa moja katika miujiza ya Mtume katika takthiru taam, sallu ala Muhammad, katika kufanya chakula kiwe kingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika miujiza yake, Abu Huraira kashuhudia mwenyewe. Nasema maziwa tukayaacha pale pale, ilikuwa half lita, sote tumekunywa watu wa boarding. Sasa nataka kukuambieni kwamba Rabia ibn Ka'b alikuwa mmoja katika watu hawa, Mtume akipata neema wanaitwa. Sasa anamwambia Rasulullah, la ajid ma umhiru bihi zawjati, sina mahari ya kumpa mke wangu, sasa nitaoa vipi? Mtume anamwacha. Mara ya pili karudi tena, ala tatazawaj ya Rabia, Rabia uowi wewe? Anarudi tena Rabia, ya Rasulullah, laisa indi ma uskinu bihi zawjati, sina mahala pa kumweka. Analala katika vizingiti vya nyumba.
Alikuwa mulazimun li Rasulillah, anataka kumtafutia mtume kila anachotaka. Ndio maana alikuwa kila kizingitini kwa mtume, anaona kwamba mtume akiamka usiku labda atahitajia kitu, mimi sipo, analazimika kulala bado. Sasa mtume ndio maana akamwambia, hebu omba, unataka nini? Mara ya tatu Rabia akajiuliza, kwa nini mtume ananiambia nioe? Lazima mtume atakuwa anajua kuliko mie. Sasa mara hii akiniuliza nitamwambia ninataka kuoa. Wakaonana siku ya tatu, akamwambia ya Rabia, ala tatazawaj, hutaki kuoa wewe? Akamwambia bala ya Rasulullah, nataka kuoa. Bala, nataka kuoa, lakini unadhani nani atanikubali mimi ya Rasulullah? Mimi sina mbele sina nyuma, na kama huna kitu ndo hivyo hivyo. Yamshi alfaqiru wa kullu shay'in didduhu wa yaghliqu an-nasu dawman abwabahum wa tarahu mamqutan wa laysa bimudhnibi wa yara al-adawata la tura asbabaha hatta anna al-kilaba idha ra'at rajula al-ghina hannat alayhi wa harrakat adhnabaha wa idha ra'a yawman faqiran mashiyan nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Anasema mshairi, yamshi alfaqiru wa kullu shay'in diddu, maskini anapotembea fukara, kila kitu kimemgeuka, kila kitu hakina haja na yeye. Wa yaghliqu nnasu dauman abwaba, watu wanafunga milango yao. Anakuja huyo, ataomba huyo, funga mlango, mwambie sipo, anafunga mlango. Watarahu mamqutan, unamwona kachukiwa, walaisa bimudhnibi, na hana makosa yoyote maskini. Wayara aladawata, na anaona uadui kila kukicha. La yara asbabaha, lakini haoni sababu za uadui ule. Hata anna alkilab, mpaka wale mbwa wa mitaani, idha raat rajula alghina, watakapomwona mtu tajiri, mbwa wakimwona tajiri wanafanya nini? Hannat ilaihi, wanamnyenyekea. Waharakat adhnabaha, na wanapiga piga mikia yao. Unajua huyu dosi ili litatupa kilo ya nyama sasa hivi. Mbwa pia wanafahamu, ukiona mtu kashuka kafungua benzi yake pale, wanafuata mbio mbio, wanaona huyu anaweza kukupa kilo minallaham. Wa idha raa yawman faqiran mashia, mbwa wale siku ya pili wakimwona maskini mwenyewe anakwenda peke yake barabarani, nabahat alaihi, huanza kumbwekea bila sababu yoyote. Wakasharat aniyabaha, wakayatoa meno yao kwa ajili ya kumtafuna, anamtoa mbio bila sababu zozote. Kwa nini? Kwa sababu wanamjua pia huyu tajiri na huyu maskini, mpaka mbwa wanafahamu tamyiz baina alghani walfaqir, huyu maskini. Kwa hiyo asijione kwamba mtu mdogo, ya Rasulullah, nani atakwenda kunikubali mimi? Nitakwenda kuposa mie mwenyewe, hali yangu taabani, nani atanipa mtoto wake? Basi Mtume akasema, ya Rabia, idhhab ila fulan, nenda kwa mtu fulani, waqul lahu, mwambie inna Allaha amarakum an tuzawijuni bintakum fulana, inna rasulallah yaamurukum an tuzawijuni bibintikum fulana. Waambie kwamba Mtume kanituma, anasema Mtume, niozesheni binti yenu fulani. Akaondoka Rabia mpaka katika nyumba hiyo, akafika akasema, ana rasulu rasulillah, mimi ni mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaamurukum rasul an tuzawijuni bibintikum fulana, Mtume anasema mniozeshe binti yenu. Wale wakasema marhaban birasuli rasulillah, karibu mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna rasula rasulillah lan yauda ila rasulillahi biduni hajati, mjumbe wa Mtume hawezi kurudi kwa Mtume bila ya kupata haja yake aliyokuwa anataka. Tayari tumekubali. Akarudi kwa Mtume akasema, khairun ya Rasulullah, nimekubaliwa. Bwana Mtume akamwambia, sasa tayari, anza process za zawaji. Akasema, aina almahar ya Rasulullah, mahari yako wapi? Akaambia sahaba mmoja anaitwa Buraida, ya Buraida if'al shay'an, Buraida, angalia kitu chochote huyu aoe apate mahari. Tizama wazni ya nawati dhahaban, mfano wa tende tu, iwe kitu kidogo tu, mpe huyu apeleke mahari. Akapewa.
Akapeleka kwa mke wake kule. Wale walipokiona kitu kidogo tu wakasema alhamdulillah, innahu tayyibun wa kathir, hiki ni kitu kikubwa na ni kizuri japo kidogo, kwa sababu ni mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akamwambia sawa. Karudi kwa Mtume, nimekubaliwa ya Rasulullah, mahari yamepokelewa. Akasema bima aulim, nitalisha nini katika karamu ya Rasulullah? Kwa sababu wewe unasema aulim walau bisha, lisha karamu katika ndoa yako japo kwa mbuzi. Sasa sina cha kulishia, nitafanya nini? Akamwita tena Buraida, Buraida, tafuta kondoo. Buraida akatafuta kondoo akapewa Rabia ibn Ka'b. Akamwambia Sayyida Aisha, ya Aisha, mpe shair, mpe ngano. Kapewa ngano na kondoo wake, kampeleka kwa wakwe zake. Wale wakwe zake wakasema, wewe mshughulikie kondoo, sisi tutashughulikia ngano, tutapika. Ikafanywa harusi, Sayyiduna Rabia akaoa, akafunguliwa kheri, akakaa na mke wake. Waislamu tuwaozeshe vijana, tuwapendelee watoto wetu. Na vijana wengine wanagoma kuoa, akienda nyumba ile anaambiwa 500,000 mahari yake, akienda kule anaambiwa 1,000,000. Hey, imekuwa mwanamke sila antubaa wa tushtara, mwanamke ni kama bidhaa inauzwa ikinunuliwa. Sio, mahari ni kitu tu ambayo ni tunu, kitu kidogo, na maelewano ya mtu na yule anayetaka kumwoa. Kama unaweza kumwona kwamba huyu anaweza kutoa 100,000, mwambie tuwe hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu anasema a'dhamuhunna baraka aisaruhunna mahra, waliokuwa na baraka nyingi wanawake na wale waliokuwa na mahari madogo sana, mahari hafifu. Na Mtume aliozesha vipi watoto wake? Anampeleka binti yake Fatima kwa Ali, kampa wisada, mto ndani yake kuna leaf, ile mto wa leaf, madifu yale, na qirba kampa na kama galon ya kubeba maji. Kisha Bwana Mtume kampa na zujaja na kichupa ndani muna uturi wa kumfanyia mumewe tajmili na hivi na hivi, na wisada na kitanda ambacho kapelekewa kwa mkewe. Hizo ndo fanicha za Sayyida Nisail Alamin, Sayyida Fatima, fanicha zake ilikuwa hizo. Leo sisi hatuwaozi binti zetu kama fanicha hazijatoka Oman, hazijatoka Dubai, hazijatoka Demiati, hazijatoka wapi. Hupati mke wewe kama huna fanicha hizo. Kila kitu ni kidogo kidogo, Waislam, na tuangalieni hali zimekuwa ngumu. Kwa hiyo watu yasiru zawaj, rahisisheni ndoa, lialla yaqau shababu walfatayatu fi zina, watu wasiingie katika jambo hili la zina. Zina imeshamiri katika kila kona ya miji yetu kwa sababu ya mambo ya mughalatul muhur. Sayyiduna Rabia akafanikiwa. Thumma, kisha baada ya hapo kulitokea nini? Thumma jaala rasulullahi liya qit'atan min al-ard, Bwana Mtume akanipa kipande cha ardhi. Mimi na Sayyidina Abu Bakr tukao tumepakana, shamba lake Abu Bakr liko hapa na langu liko hapa. Sasa anasema nilipotajirika hivi sasa, Mwenyezi Mungu akanipa mtihani. Anasema siku moja, fakhtalaftu maa Abi Bakr, nikaanza kuteta na Abu Bakr, tukakhtalifiana juu ya mtende tu. Mtende, Rabia anasema huu mtende wangu bwana. Abu Bakar anambia, oh, billahi alaik, mtende huko kwenye shamba langu. Anasema Mungu aliponipa mali mtihani akaanza kunipa sasa, mtende wangu, mtende wangu. Abu Bakri likamtoka neno ambalo Rabia hakulipenda, akaona unaniambia mimi hivyo. Sayyiduna Abu Bakri akamwambia, rudda ilayya mithla ma qultuhu lak, na we niambie kama nilivyokuambia, liyakuna qisasan, ipate kuwa ni kisasi. Naogopa mimi limenitoka jambo ambalo sikufikiria kama litakuudhi.